What's really going on? Like, who is the enemy?
With economy venye iko saa hizi, kuna wasee wanalala njaa, watu hawako job. You see, if nimeget opportunity ya watu wamevunja hii supa, kila mtu anaingia anatoka na mafuta, huyu anaingia anatoka na unga, unaget? So hata mi niingie nitoke na mboga ya kwangu.
We are a liberated country. Yani hatuwezi kaa hivi mkoloni atuangalie aseme basi kwa nini niliwachilia?
Nirudi.
Nirudi tu, ningekaa tu na nyinyi basi niwacolonize hadi mmalize. Why did I leave you alone? Unakuta nchi zingine zilikoloniziwa zikaachiliwa na wao wanasonga, alafu kuna sisi.
All right, ladies and gentlemen, welcome to the Black and White Podcast. Manze, unajua kama kawa mambo ni vula. Hapa hivi tunasema vitu venye ziko, it's black and white. Hakuna kuficha, tunaleta vitu jinsi ambavyo vilivyo. Kiswahili inaanza kunitoka hapo vinoma. But let me head away straight kwa intro hapo hivyo. Unajua niko na mademu wengine mapainting, makwela panga, manyonyo, mariambes, kila kitu hapa hivi wako area. Watoto wa Summertides wako area, so Gen Zs wa Summertides wako hapa hivi on vinoma.
Hey, hey.
Tupige intro hapo hivyo.
Ah, but of course, mimi mnanijua tu kama Phyllis McKenzie. Kenzie, eh?
Wewe.
Mnakaanga hivi, mnanitanga tu Kenzie ama ni aje?
Kenzie Msama.
Iko mwenye alini expose kwa KRA. KRA kanipata na text. Imagine, wananiambia nilipe tax. Huyo sijui ndio nani, lakini hebu tusonge hapa kando to my girl, eh?
Mimi tu ni Shee, lakini hao wanateta nikisema ni Shee. Sasa sijui nataka niseme.
Sema, acha nikuongezee juu.
Muongeze.
Summertides we Shimsama.
Ati nimetoka.
Ah, Samashi.
Samashi, yeah.
Samashi. Cha kubandika jina.
Aya, lakini ni Shee. Simply Shee. Lakini pale TikTok nakuanga she underscore an. So ndakuwa nasema
Hapo.
Shina.
she underscore an ama?
SA.
Basi.
Shang.
Oni South Africa. SA. Kusha maneno.
Shiang.
Mwachane na mimi.
Shiangyong.
Lakini topic ya leo hatufai hata kuwa tunacheka.
Yeah.
Tumetoka Sabasaba. Hebu Timo, peana recap.
By the so the other day tumekuwa na maandamano. It was something yenye Sabasaba to be precise.
Yeah. Yeah.
Sabasaba imefanyika the other day and ilikuwa ni kitu yenye if maybe kama uliona some few clips hapa na pale, then the question yenye nilikuwa najiuliza hata nilikuwa nataka kuuliza people out there, like are we our own enemy?
Yeah.
Because who's the enemy then? The other day nimeona ni jana tu bado naona Maguna supermarket in Meru, the way imechomwa, and then you are like, what's really going on?
Yeah. Yeah. Imefanyiwa mbaya. Yeah.
Like, who is the enemy? Because at the end of the day unapata like yes, of course we are fighting tupate like the economic growth, like tupate like equal rights when it comes to like hizi ma funds na nini venye zinadistributiwa, but then even the leaders when you're bila without corruption and everything, but then pale imefika place yenye unajiuliza like, who are we fighting right now?
Yeah. Yeah. Yeah.
Because kama imefika place yenye tunachoma shops and then the whole, you know, Maguna supermarket, I don't know, si mnajua venye mshaiziona hizo manini, like it's something big venye tu kama hizo za Quickmart, but then msetu amekama wame burn down, and then it's someone business, it's
Yeah. Yeah. Amewasha. Yeah. Yeah.
Yeah.
property. Not even one, I've seen kadhaa zenye zimefanyika hivyo, like people looting na at the same time wanachoma.
Yeah.
Inamaanisha like we are the one, we are hurting ourselves, sisi wenyewe. Unaget?
Yeah.
As much as pia kulikuwa na wasee pia wame madwa na everything, because you could see some cops wamefika pale kwa nini, watu walikuwa tu wana aim. I don't know nani alipatia na hizo ma orders na nini, but then if at all we have youths wenye wanadedi hapo hivyo nje, like wanashutiwa tu, like unajiuliza tena swali lingine ni now who is the enemy?
Yeah.
Like are we like tumefika place yenye Kenya like someone can just stand ashutiwe.
Our own enemies. Yeah.
We have the first case ilikuwa ni asubuhi na mapema, unaona tu kwa news hivi, someone has been shot dead in nini Kangemi hapo hivyo, na wanaendelesha tu hapo hivyo breaking news wakisema like huyu msee hakuwa anaandamana, hakuwa anafanya anything.
Yeah.
Unajiuliza manze ni wapi hapa tumefika?
Yeah.
And then even to Kenyans, because wase sahi it's like after each and every maandamano tuko na haja kwenda tena sasa maandamano ingine, because aje mulifanya hivi.
Yeah.
Mi siwezi kudanganya, sitaki kusema numbers, juu numbers ni noma na manini, but then niliona venye wase walikuwa na bebo, you could see someone being carried na kona bullet, yani ameshutiwa hapa hivi, anamwaga damu.
No, sisi. Yeah. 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 Bullet.
There's someone mwenye sijui alikuwa anafanywa nini.
Yeah.
Then una wonder, like I could even see from videos, like unaona wase tu wameshuka na like it's not a uniform, wamevaa tu hizi manini za nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's like sijui kama ni DCI ama ni nini, wako tuko masubaru.
Yeah.
But then someone ana shoot.
Ana shoot tu.
Ana shoot. So inakuwa ni like, where are we heading? Who is giving on the orders? Like
People, watu washutiwe tu. And coming to venye super zilikuwa zinaibiwa nini nini zikachomwa, me at some point na get hawa vijana, at some point we need to put ourselves in their shoes, sawa? With economy venye iko saa hizi, kuna wase wanalala njaa, watu hawako job, you see? If nimeget opportunity ya watu wamevunja hii supa, kila mtu anaingia anatoka na mafuta, huyu anaingia anatoka na unga, unaget? So hata mi niingie nitoke na mboga ya kwangu at some point.
Ati juu suffer.
Yeah, but at some point, but in the same case tunaumizana sisi kwa sisi, cause mwenye hiyo magunas, you never know, maybe akona kiloan kina mungoja tu hapo alipe, ujui ni nini anapitia, unaget? Alafu speaking of magunas, haijapik kama hizi masupa zingine ati tunaweza sema, but place ako pia yeye ana struggle. He is a Kenyan. Tunafaa tufikirie, nikifanya hivi, nikivunja hii biashara ya huyu, yes, najisaidia, but yeye atafeel aje? Unaget? Haya, watu nao wakaamua ni kuzilipua tu, kuzilipua, but tunaua innocent people ndo wanakufa, cause unapata wakiamua ni kushoot, tuseme wale vijana wamerusha mawe and all that, maaskari pia ni watu wanajam. Kijana amenigonga na mawe, mimi nimeshika tear gas, si pia mi nimlipulie, unaget? Haya, hawa wako na wenye sasa wanakuja wako surrender, wamesurrender, wanapita, wanaenda makwao, wametoka job, nini nini. Hawa ndo wanataka kuonyesha askari, "Ah, mi sina ubaya, acha tu nipite niende home." Askari amesha jam. Hataki kujua wewe ulikuwa unarusha mawe, ulikuwa umetoka job unaenda kwako, I don't care. Nimegongwa na mawe na imetoka hii side. Tumegongwa na mamawe na zimetoka hii side. Unaget? So yeye hata akishoot, ajali anashoot nani? Na unapata ni the innocent people ndo wanakufa. Mama mwingine jana kwa news anasema bwanake alikuwa anatoka kubuy credit, alishutiwa akiwa ndani ya ploti. Cause au vijana wanarusha mawe, wanarusha mawe, alafu wakifukuzwa wanatorokea wapi?
Kwa maploti.
Kwa hizo maploti zimeachwa, mageti ziko open. Askari kikuja, yeye anataka kujua ni nani amerusha, ni nani ameingia, ni nani anaishi huku. Ana shoot tu. But tunafaa tuna reason, we should reason as Kenyans. Hii Sabasaba haikuwa, niliangalia story ya Sabasaba from, I think walisema it's 35 years back. Hiyo time pia walikuwa wana protest nini nini, but haikuwa venye hii iko. Gen Zs, we are taking advantage of the Sabasaba, tunaifanya inakaa as if ni sisi tunafaa tutoke kwa barabara tupigie mapolisi. We are our own enemies, venye Timoto anasema. Ama unaonaje, Kenzie?
Yeah, kabisa kabisa. Juu there was a point ilifika, unajua jana, unaona matimes kama saizi, I prefer hata nizime tu TV. 'Cause unakuta ukifungua tu hivi, it's news after news na ni depressing news. Hakuna ati time utasikia, oh, ni kama Sabasaba. Sabasaba inafaa ikuwe day watu watenda Uhuru Park, you commemorate vizuri. Kuna wenye watenda War Memorial, you commemorate this, juu ni holiday, si ndio? It's a holiday meant for memory. Lakini sasa tumekuja, yes, iko wenye wana celebrate Sabasaba maybe at their homes, si ndio? Wako tu sawa. Alafu iko hao wengine wenye tulidab hapa kwa isho kama gunzis, eh? Kwetu Roysa, they tried to rob the Quickmart supermarket na walishikwa. Thank God ni hiyo super tofauti na hizi zingine ni inakuanga na vioo, nyuma ya vioo chuma, na ni tutu chuma tudogo hivi.
Hawezi ingia.
So alafu ni tu squares hivi, so huwezi ingia. So juu hawezi ingia nini, na mlango ni zile za kitambo, naona zile za chuma za kitambo za chogi. Sasa ni hiyo kubwa, so huwezi inua hivi juu. So what they did, walivunja maglass, alafu juu hiyo kioo, juu waliona waingii, wakagraffiti, but wakashikwa. Sikatai hao walishikwa. Iko video ingine niliona, they raided hospitali. They never even spared a hosi.
Hey, very sad.
Hosi ni mahali mtu anafaa kuwa akipona, si ndio? But you guys mnaenda, you are raiding in an hospital. Mwenye kama magoons, mnaingia tu kwa kihosi kidogo kidogo, hata sijapumua ndo hiyo vida inakuja.
Very sad.
Sijui ni mademo gani walikuwa wamevideo kutoka kwa ploti or something, wakaona ni opposite kwao ni police station. I don't know which police station hiyo, but maaskari walikuwa wamejaa hivi nje. So simi ile video imeanza, mi nikakiwa curious, nikaongeza hata sauti, nikasikia ati wanavuruta a guy that was shot. Shida hiyo ni na si ati ni ka distance kadogo, wamemvuruta hivi wakamwingisha hadi kwa police station, na nile wamemshika na mkono na mguu.
Gosh.
This guy is already dead, wanamvuruta. You don't know what the narrative will be the next day. Wanaweza sema, God forbid, na sio ati nasema hivyo ndo mtasema, unaweza sikia the news the next time ni ati huyu mtu alikuwa anajaribu kuchoma police station, ndio maana tulimshoot. Alikuwa anajaribu kurob police station, ati alijigonga na ukuta.
Alijigonga na ukuta.
You see things like this, unakaa hivi chini hadi unajiuliza, surely, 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 hata 207 was bad. Mi mwenyewe nilikuwa mdogo and I still remember 207, but whatever is happening saa hii, it's even worse.
It's worse.
Juu so unakuta ile 2007 ilikuwa ile ukabila ukabila, cops there trying to defend kenye inaendelea. Saizi hata si matter of ukabila, sasa ni sisi versus sisi. Hata ujui the agenda ni gani, hata narrative haiko. Yani watu walianza maandamano with an agenda, agenda ikaenda uka ikapotea. Saizi ni wezi tu. Saizi ni we are not even marching for anything. We're not marching for anything, literally. Ebu kaa hivi tu chini ujitafakari tu venye uko. Wewe, you're going out there with a cause, sikatai, but then there are two three others that are coming behind you. Wao kazi yao ni ku riot, kuvuruga, kuiba, kuchoma, ku make things worse. Alafu the next day, venye Timo amesema, tuko wapi? Hapo hapo juu iko mwingine ameuawa.
Kitu ilikuwa inatusumbua ni, I think Gen Zs hatukuwa understand meaning ya Sabasaba. That's
Gen Z hataki kutambua ati Sabasaba ni bro, nini maandamano, like hataki kujua even the dates na everything.
Hatujui meaning ya Sabasaba.
Raila Odinga alitoka akasema ati, oh, yes, of course, ati kulikuwa na, walikuwa na sijui nini, liberation of multipartyism na everything. But Gen Z hataki kujua. Ma Gen Z wanataka kutoka nje wafanye wa like na unajua nilikuwa naona nini fulani imepostiwa na, I don't know, ni Sifuna nani, senator alikuwa amepost hapo hivyo venye ma Gen Zs wako kwa kilori fulani inakaa tako ziko mbili hivi.
Eh, nilikuwa nimeiona.
Alafu wengine wana slide nayo hivi. Alafu wameandika, "Ande wase unataka kubishana nao," because like generation yenye iko sahii, Gen Z, like we have nothing to lose. And then ukiangalia from the clips, those who are like wenye mseto amenini hivi, amededi, ameshutiwa, una notice ile vako yenye yenyewe alikuwa anasema, "I'll fight this cause, like I'm in here not because of labda ni nini hivi, but then probably mi nataka fighting for the maybe for my future, for the next generation isikuje ipate kenye inafanyika." But then the worst video I saw yesterday is the one Kenzie anaongelelea about huo msee alikuwa anadragiwa.
Anadragiwa, yeah.
Yani na alikuwa anadragiwa teketeke, alikuwa anadragiwa mbio mbio, na hiyo si nini. Then kuna video saa zingine mingi zenye zinaonyesha venye wasee tu wananyoroshwa. Kuna youth fulani alipatikana kwa chuo, alinyoroshwa vinoma sana mpaka unasema, we. There's another guy mwenye anaonekana tu vizuri, ako kwa dinga, anashukishwa kwa gari, then the police wanaanza wanamchapa, na huyo ni msee mwenye alikuwa anaenda job.
Wanampiga.
There's many videos zenye unapata tu wasee tu wako pale hivyo, mapolisi, like it's like they don't care ama anything. But then kuna picture yenye nilikuwa naona like how before tupate independence, how the police walikuwa na treat wasee, and then what is happening right now.
Happening now.
It's just the same thing, ni different dates ndio zinafanyika hapo hivyo. Like ni dates ndio ziko different, because unaona like kama tuseme makarao na wakalisha chini, pigeni magoti, ni same same na venye ilikuwa na nini Wasee walikuwa wanashutiwa kitambo.
Kulikuwa kitambo, yeah.
And imefika place yenye unaangalia like now the way forward, I think even for the government wanafaa kuangalia ni aje ase tunaweza waassemble to promote peace. How can we stop this thing from happening? I don't think the best way kustop hii kitu ni kustua wasee na kuwaua. You cannot kill your people, you cannot kill the wase wenye walikuchagua ama walikufanya nini ama nini.
No. It's not helping.
We sema tu like, "Hey, endeni hapo hivyo nje mufanye venye mnataka." I think kuna time yenye tulikuwaga na war in this country, that was 207, na ilikuwa ile kwenye Kofi Annan akikam. Kama si Kofi Annan, acha tudanganye, kama ulikuwa 207 na uliona venye vita ilikuwa, ilikuwa ni ile vako yenye unaona ni kunoma.
Aki.
But then Kofi Annan alileta ile vako yenye alileta ile ilikuwa ni mediation, tuko hapo na dialogue. Government inafaa iangalie how to structure, because wasikize maGen Zs, mayouths, wasikize like what do people want?
What do you want?
Okay, wanataka wakuwe na like vitu zikuwe ziko affordable ama wanataka nini? Wanataka Job opportunities, because ani hawana job.
Job opportunities.
Mi unapata mzee amezunguka amezunguka mpaka amesema, "Mi nilichoka kutafuta job.
They are very idle.
I have a degree, I have a PhD, nini nini." Naye alichoka kutafuta job because aliona yenyewe hapa ni noma.
Ana chance.
So government inafaa itafute another formula ya kutackle this situation yenye inafanyika right now in our country, not by fighting its people, but seeing how kunaweza kuwa na dialogue. Of course we don't have like a leader mwenye anasema ni huyu ndio leader wetu wa Gen Z, huyu ndio anatulead ama nini, because wenye walikuwa wamechagulia chagulia kidogo walikuwa walionyesha manjia zingine noma noma. But then unaweza toka tu hivi nje, then you have like a group nini, you can have like a one on one chats with your people, even the elected governor, senators, MPs wanaweza kuja kwa ground wakuwe na hizi nini za kuna hizi chama za wananchi, wananchi kukuwe nazo mingi as possible.
Talks na
Then wase wasikizwe kuanzia kwa grassroots, kuanzia kwa ground pale, usikie enyewe ni nini wase wanataka, then report kama inafaa ifike huko Inafika ikiwa hivyo, msee sikuja kuchanganya changanya hapo katikati. Ruto anaambia tu ni aje, wasee wanataka hivi na hivi, these are what the youth want and moving forward itanini. Mi nazamalizia nikisema hivi, my parting shot ni like to the government and even to the people, ni ile vako wenye gava inafaa isifight wase wake. We are looking forward to a peaceful country. Of course, we are fighting for the next generation. Like, we don't want to see our children wakigo through what maybe probably it's happening right now. Tulishatoka independence, tukamaliza na everything. So we are looking forward for a country yenye iko na peace. We are looking forward for a country yenye iko na like people rights and freedom of like speech, freedom of movement is respected. So peace, manze.
Yeah, mimi naweza sema tu enyewe tumeongelelea hii topic hadi nikachoka for I think a month now. Yeah, kutoka tuanzie Black and White, I think maandamano tu ilitukuta ama ni aje. What I can say ni enyewe we are a liberated country. Yani hatuwezi kaa hivi mkoloni atuangalie aseme basi kwa nini niwachilia, Nirudi tu, ningekaa tu na nyinyi basi ni wacolonize hadi mmalize.
Nirudi.
Why did I leave you alone? Unakuta nchi zingine zilikoloniziwa zikaachiliwa na wao wanasonga, alafu kuna sisi. Sisi tuko na 60 years tukiendelea tukigonga zingine miaka nenda miaka rudi, yani hatusongi, tunarudi pale pale, two steps forward, five steps back, like a drunk, eh?
Backward.
Mimi nakanga hivi saa zingine niko, is this worth a nation to fight for? Juu nashindwa hata what are you fighting for in the first place, eh? The government is not listening. Sisi kama wananchi hatusikilizi. Sasa tuko tu tufanye tu venye tunataka basi, ama ni aje?
Yeah.
But what I hope for, that's the only thing we can do. What I hope for ni at least this thing can come to a stop. Juu mimi sitaki watoto wetu wakuwe ni sisi wanatusomea kwa vitabu, wanasema, "Gai mam, kumbe miaka yako hivi ndo mlikuwanga mnakaa." Na "Gai mam, kumbe hata miaka ya shosho na guka ilikuwanga hivi pia." We can't theme of change, tafadhali hebu let's try to fix the nation, not ruin it in the process. Shee.
Me, all I can say, naanza kuongea kwanza na Gen Zs. Aki, we should, I don't know, we should change our mentality ama ndo nini, 'cause tukianza kusema we have nothing to lose, trust me, we have a lot to lose. Kuna dem alikuwa analia jana kwa news, bwanake ameuliwa, ameacha mtoto wa 6 months. That's a young lady and that's a baby. Sawa, we have something to lose. Trust me, huo kijana angepewa another chance saizi, angekaa kwa nyumba na demu yake na mtoi wake. Trust me, ange change. Kama ni job alikuwa anaenda, angekaa kwa nyumba, 'cause ameacha huu dem hivyo tu. Dem akuwa, yeah, afanyi job, she akona mtoi wa 6 months, so bado ako kwa nyumba. Unaget tu boy ndo aende atafute food, ni yeye afanye everything, akona mtoi, you see, akona rent, nini nini. We have a lot to lose. Gen Zs, we have a lot to lose. Usifikirie mama yako anasikia vizuri akiona kijana wa neighbor akizikwa. Usifikirie wazazi unaona wakilia, wanalia ati juu sijui nini nini. They are crying because of us. Ni sisi tunajiletea hii vitu yote. And the government, aki woi, mi sijui gava tutasema aje. Aki, we should sit down, venye tu Timo amesema, we should sit down and talk to Gen Zs, tujue ni nini wanataka. And you goons, you are people too. Mbona mnafanyia watu? Pia nyinyi ni watu, mko na watoto wanagrowia Kenya. Ukiua mtoto wa mwenzako, wa jirani yako, wa huyo mama ako tu shago, yeye anajua mtoto wake ana hustle tao. Do you feel nice? Are you unalala unaamka, unakula unalala unaamka tena? It's not right. We should be Kenyans. We should care for each other, love each other, and tuona venye tutasonga, by the way.
Yeah, but ingieni pale comment section, guys, tell us what you think. Maoni gani mko nayo? 'Cause change starts from the bottom. Wewe kama Mkenya, what change would you want? Jiongelele, who knows? Eh? Mtu wako wa county anaweza ona hii aseme, hebu acha nisongeshe governor, senator, nini nini. But until next time, tafadhali let's practice peace, let's have hope, na at least in the future tusikuwa tunaongelea topics kama hizi. Ama ni aje, my guys?
Kabisa, manze.
Peace.
Peace out.
Peace out.